Matumizi. Sasa yeye anaeleza kusema kwamba sabuni, anaweza akaeleza kusema kwamba mafuta, kumbe yeye ndo anaonekana kule anaenda
Kapeleka. Kwani alikuwa pale pale kijijini yule binti? Baada ya kuwa ameshatoka daa au kabla?
Ndio, ameshatoka darasa.
Kwa hiyo jamaa anakuja anakuseti.
Ndio.
Bwana dada anataka 1 2 3. Unaingia mzima mzima na wewe gupu basi sijui logwa vemu yangu.
Ah, ndio hivyo ujinga.
Ukawa unatoa.
Ndio.
Nikumbushe ulitoa vitu vingi vingi kidogo bila kujijua.
Ya, sio vingi sana.
Na jamaa ulikuwa unamwamini, huna hujui kama kuna kitu anafanya.
Ah, unaweza ukawa unamwamini kwa asilimia zote. Hata sasa hivi si hata wewe mwenyewe hapo unaweza ukamwamini mtu asilimia zote.
Kumbe hii ni ya busara. Nataka nijue jinsi gani ulijua kwamba rafiki yako ambaye alikuwa anajifanya anatumwa na mpenzi wako anakuchukulia. Ulianzaje kujua?
Ah, kwa mimi kwa haraka sikujua, kwa sababu masuala ya imani ni masuala mengine sana, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa kwaya jamaa.
Dada au jamaa?
Kwa hiyo unategemea, kwa mfano kama unaweza ukapata kweli idea kusema mwalimu wa kwaya hivi kweli anaweza kaniibia, yaani unajenga sana imani kusema kwamba hapa yuko mahali salama, kumbe ndo anaibiwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nataka nijue ulijuaje?
Ni kupitia watu
Watu wakakwambia bwana pala, mwalimu wa kwaya pala.
kwa bwana, mbona kuona pala pawaibitaga pala mama ilo taona ila mkakamila wala. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi najua niambia zaidi ni mama
Mama alijua.
mdogo akasema naomba acha.
Ulimwambia dada mtu kwamba bwana nende hivi taka muli kede na de na de.
Amna, sikumwambia.
Ulimwacha
Niliacha tu kimya kimya.
kimya kimya. Mwalimu wa kwaya alijua kama umejua?
Yeye hakujua kwamba mimi nimejua. Alipokuja kuzaliwa mtoto sasa ndo akataka kuniuzia yule mtoto kwamba ni mtoto wangu.
Kwa hiyo kumbe huku na huku mama mtu ana mimba.
Unaona?
Wewe ukusema kama mimba, ulikataa mimba au ukasema sio ya kwanza?
Mimba mimi nilikataa.
Akasemaje mama mtu?
Kweli sijui nini. Basi sasa alipokuja kuona kwamba mtoto yule amezaliwa hatofanana na mimi, anafanana na yule jamaa kabisa.
Na yule jamaa, na kweli alifanana na mtoto. Nguluvi na tata nguluvi akiamua kutunyoosha anatunyosha. Mtoto copyright na jamaa wa kwaya.
Copyright ndio.
Aibu yake alisemaje?
Basi ndo biashara ikawa imeisha.
Ndio shughuli kwa imeishia hapo. Maisha yaliendeleaje baada ya mama huyo kuharibu? Ulitafuta mwingine au na kwenye biashara tulirudi?
Hapana, kwa kweli hapo sasa nikawa kama vile nilizila,
Wae tunasusaga.
nilisusa kabisa, kwa sababu nilipokuwa nikiona dalili zile, kwanza hata mwanamke nikikaa naye hivi nikaanza kuongea naye ni kama vile kama uliwahi kuumwa na nyoka. Sasa hata mijusi tu ikipiga una ukweli kushtukaga tu, mimi hiyo ilinitokea.
Muda wote tu. Kwa hiyo ukawa huna mpango na wanawake. Hiyo ilikuchukua kwa muda gani?